Tumesolve ndugu yangu, au kuwepo?
Kuwepo.
Eh,
Nadhani kuna nilijaribu kujiunga ikawa inanigomea.
wina au nani nani unaongea George au nani?
Ah, sioni boni.
Wewe jana ukujiunga?
Kujiunga ndugu yangu jana. Nilijaribu, nadhani hii kuna issue ile ikawa inagoma.
Tumesoma mpaka saa 2 ndugu yangu.
Oh, hiyo game kubwa hiyo.
Mungu ulikimbia. Sasa next tunaingia swali namba 6. Namba inasema nifungue hapa.
Oh, hivi kuna nini rekodi jana wazee?
Ile kama shikilia kwa swali. Sijajua kama ile kumwambia rekodi, si kama rekodi.
Bwana naomba.
Unajua ulikimbia na wewe mitini.
Nani?
Ulikimbia kuja rekodi session.
Aya, ngoja ni rekodi hapa.
Rekodi session wengine hawapati muda kaka.
Ah, poa.
Kuna nani nilikuambia command ya jana kuna CMD so machine suna. Unaandika PR PRS
Hivi
PSR PSR unabonyeza window R.
kwenye nani?
Kuna PC pale kuna keyboard ya leo watu wengi sana wanajiunga leo, wako vizuri leo. Ah, inabidi wachangie
Kwa kweli wanangu. Ili tuweze kusogea. Mambo sio mambo yani.
kabisa. Yaani mwengia karibuni sana jamani. Yaani umeanza kurekodi?
Ndo nani? Na rekodi.
Saidia na ya jana wazee, kama mkiweza baadaye baada ya kipindi naomba na nani recording ya jana kama itawezekana.
Bonyeza window. Uli rekodi.
Wamesema option nyingine ni nini? Window, nani window R?
Unabonyeza window R,
Aha.
alama ya window alafu na ile R.
Aha.
Alafu kuna ile nani kisanduku kitakachotokea ki input box, andika PSR kwa herufi ndogo zote PSR.
PSR.
Alafu bonyeza okay.
Hapo fresh.
Alafu bonyeza baadaye sasa tunakuwa tunaendelea kwa rekodi yenyewe automatically tunachoona kifanya. Share maswali ndugu yangu, tupige kazi.
Maswali si mlikuwa nayo kwenye group babu?
Kuna wengine wanajua mfano nani jamani ndio ameingia kwa mara ya kwanza kwenye session yetu hapa?
Acha mimi nimeingia kwa mara ya kwanza.
We nani nani Bon mara ya kwanza.
Boni, boni, boni.
Nani mwingine? Huyu Esther kuwepo, Kama kuwepo, Hidaya kuwepo na Neema alikuwepo jana.
Na mimi hapa.
Neema alikuwepo. Esther na wewe kuwepo, najua kuwepo. Umekuona mgeni kabisa. Amina naona unataratara sana. Kuwepo. Jamani jana kuna maswali tulituma kwenye group, sasa tutume tena myaone. Wakati tunaendelea mwe. Kwani atume tena.
Mimi maswali naona hapa ndugu yangu.
Kwani atumie ambao hawakuwepo, waone kwenye group kule jamani. Sawa, ambao hawakuwepo natuma kwenye group la system admin maswali ambayo tunayadiscuss jamani. Jana tulianza tukasogea sogea. Kama ukuwepo George atashare hapo maswali ambayo ilirekodi. MB zako tutayapakua, utaangalia, utakapokwama utaomba msaada, atakayekuwa anaweza kulifanya swali litafanyika. Sawa. Kwa hiyo nimetuma kwenye group tena huku la system admin, Kama haupo unaweza ukasema tukakutumia link ukajiunga. Kwa hiyo nahisi George hapo tuongoze tuendelee.
Tumesha swala la sita. Swala la sita linasema how to check program that is startup in run level.
Sita. Jamani, wengine wote maswali mnayaona?
Ndio, tunaona.
Ah, chifu endelea.
Tupo swali namba 6.
Ndio umetuma kwenye group la database Samuel au
Nimetuma huko.
System
System admin.
mbona nimeona umeforward kwenye group la database? Ndio hii si imeandikwa plaque
Ya.
ya Admin Network Systems.
Nahisi nimechanganya ni hilo hilo. Ah, nimetuma na huko nimetuma sehemu mbili, ya hilo hilo.
Magrupu ni mengi hapo, mtu anaweza kachanganya.
Haya haya.
Mambo ni mengi, system admin nimevurugwa.
Kwa mkuu.
Ah, kaka tuendelee ndugu yangu.
Tupo swali namba 6 hapo.
Swali namba 6 linasema how to check programs that start up in learning level 5 when Linux boots. Hilo ndo swali letu jamani. Haya, tuongoze chief.
Cha kwanza hapo inabidi kwanza tujue kwamba tuko kwenye hiyo run level namba 5. Au anasemaje mkuu?
Sahihi, wote tunaendaje?
Ambayo hiyo command inakuwa ni system. Tuta command hapa tujue kwanza tuko kwenye hiyo level. Hapo mnaona?
Hapo mimi naiona.
Kwa hiyo hiyo graphical dot target hiyo ni level namba 5, au tukifanya hivi run kwa sababu tunatumia Ubuntu. Umeiona hiyo? Tupo hiyo nani hiyo namba 5 sasa. Sasa swali alituuliza anataka tujue kwamba
How to check programs
cheki program ambazo
sasa start katika level.
fresh.
Kwa tunatokaje hapo? Tuangalie hizo program ama service ambazo wakati mashine yetu ina boot na hizo program ndo zinakuwa na boot na run kuna hiyo level 5. Sasa tunatumia kwenye Linux au Ubuntu. Sana sana Ubuntu, sababu Ubuntu ndo server zetu zinatumia za automation. Tuone service gani ama program gani ambazo wakati mashine yetu ina boot, basi hizo program na boot kuna hiyo level ya mashine yetu. Na tumeshaona level yetu level 5. Sasa ni service gani na program gani na hizo zinakuwa zina boot kuna hii level. Kwa ambao mmepita pia kuna command ambayo mmeona inatufaa kutumia hapo.
Nachukua mawazo ya wataalamu.
Au wataalamu ni wageni.
Hamna.
Wataalamu wageni bwana.
Wakuu, kuna kama mtu na chochote hapo anachangia, anaweza kaambia kuna upande wa George
Namna.
kupitia
Na nani? Cheki hapa mnasemaje wanangu? Kuna moja niliona tunataka tucheki nani services ndio?
au program.
Tutatumia hii nani hii system hii. Hii system control, afu tutalisti unit ambayo yanaweza akapatikana kwenye hiyo level.
Type service.
Kama
Eh?
baada ya list dash units, kama kuna command na miss hapo.
Kuna command na miss?
Baada ya system control inafuata list dash unit, lakini ifuate dash files.
Ah, to include na files eh.
Alafu utaacha nafasi baada ya kuweka hiyo nani hiyo file, utaacha nafasi. Alafu hapo unaacha sana service bado haijakamilika, kuna kitu bado hujaweka.
Aha.
Hapo baada ya type sasa na service weka space.
Kwenye service,
Baada ya type sasa service weka space.
baada ya service.
Baada ya service weka, acha nafasi. Weka dash dash double dash au double hyphen double, alafu weka andika state state
Nini?
zote ndo neno state state
State.
state, alafu weka is equal to alama sawa sawa enabled kwa service ambazo zimekuwa enabled kurun kwenye level 5, maana tunaenda ku identify kama zipo, identify service ambazo zimekuwa enabled au zinazo run kwenye level 5, ambao kwa watu wanaotumia Linux tunaita ni graphical interface, lakini kwa watu ambao tunatumia nani, imeonyesha
Hamna.
inaleta kitu gani? Hamna chochote inacholeta.
Eh, hapo try sudo apt install dev sp name.
Hebu ngoja tuone. Inasema kuna hii command unaona hiyo system ilivyoandika, system imeandika umeikosea.
Haya.
Angalia hiyo system umeikosea. Kuna S na miss, kuna B4T hapo hapo. Hapo hapo. Hizo hapo.
Hizo hapa.
Kwa maana hizi service ndo zina run ni level 5, wakati kompyuta na boot na hizi service zinakuwa zina boot au zina run kwenye hiyo level 5.
Pia tunaweza tukaangalia ambazo ziko disabled, si ndio?
Hebu kuweka state pale disabled tuone.
Hizo hapa. Ukiona?
Yeah. Nimeziona mia sio wenzangu hapo.
Kwa hiyo tumetokea hapa kwenye hiyo nani.
Hizi system control risk unit slides type ni service ambazo zimekuwa enabled. Tunaweza mwambie sawa. Jamani, kuna mwenye swali hapo?
Chapter 1. What the table represents. Power is not just about who speaks. It begins with
Any question jamani, au kuna sehemu hujaelewa
the symbol of the table.
au mwenye wazo tofauti akaongezea chochote kitu anacho anaona kinamsumbua.
Throughout history, the table has been more than just it has been a stage where decisions, destinies, and deals are shaped.
Ama mtu anayejua jamani, kuwa free tu.
Around tables, kings signed peace treaties, business rivals drafted deals, and families broke bread to sustain love and unity.
Ama kwa madenyewe tuna Google tu, hamna jambo.
Every table tells a story of who belongs, who
George,
Naam.
decides, and who It can be a place of inclusion or
move on ndugu yangu, watu wako vizuri.
Ah, sawa. Namba 7.
Endelea swali namba 7.
Samahani kidogo wazee.
Ndio.
No.
Ndio.
Naomba Sijui. Hizo ndo service. Swali la kusema check program ndo hizo service ndio, na nikueleweshe, naomba nieleweshe tu zaidi hapo.
George, hebu tupe ufafanuzi. Je, service ndio program?
Service ndo program? Hapana.
Ndio hivyo eh?
Kama alisema program. Hizi si service mzee, kuna program, kuna vitu kama vitatu, kuna service, program na application.
Sasa program tunatumia njia gani sasa kama hiyo sio jibu?
Kwa sababu swali letu inakwambia check the program that startup hiyo inayo run level 5. Mimi just ndio nimeuliza, sio kwamba najua
Kwa hiyo tafute ufumbuzi hapo, kuna kitu hapo.
Na masuala ya Linux bwana, unaweza kuelewa kumbe ndo tofauti haya masuala ya Linux ilivyo.
Hapo
Wewe ni kazi sisi ni admin mpaka tuelewe.
kwa sababu hapo kuna hizo service, alafu kuna hizo program ambazo anaita daemon ambazo zina run kwenye background.
Naeleza.
Kwa mfano kama Apache 2 ile, si ndio? Apache ile ni kama program ina run kwenye background huko. Alafu kuna zile application, kwa mfano kama kwenye Linux hapa kuna Firefox ambayo wewe ndo unaifungua. Kwa hiyo hapo kuna vitu vitatu kweli. Kwa hiyo hapo kama amesema program, tutafute jibu hapo.
Sasa tunatumia command gani ndugu yangu?
Mande tutaipata tu kaka.
Tafadhali.
Tutaipata.
Ni just kama nimewaza tu wazee, sio kwamba nime comment.
Kaka, ni kitu kizuri ulichokiuliza, mpaka tupatie jibu hapa hapa.
No.
Ni kitu kizuri.
Tunakushukuru sana, tunakushukuru sana.
Kitu kizuri na
Nimewaza mara nimewaza nikaona hii vitu hivi imekaaje. Na nadhani tutafuatilia, tuendelee tu wazee, wala tusikwame.
ni
Tutafuatilia.
mpaka tupate jibu.
Okay, sawa.
Hatuwezi kukimbia katika swali.
Sheria ni kupata jibu.
Mpaka ipatikane mpaka usiku wa manane.
Hapa hawezi kukimbia mpaka usiku wa manane. Hatari sana. Sasa kuna kitu ambacho nimekinotice
Ndio.
ni kwamba swali linataka tuainishe ni au tuangalie ni program gani ambazo zinarani kwenye level 5. Kwa watumiaji wa distro ya Linux ambao ni Linux, tunasema ni graphical mode, sawa? Na graphical mode maana yake tunajua ni GUI, si ndio? Graphical user interface. Tunakuwa kuna interactivity kati ya user na mtumiaji, si ndio?
Kwa mambo sauti yako inakatakata sana.
Sawa.
Sijui ni kwangu.
Sauti yako inakatakata.
Nasema hapa mnanisikia? Yaani ni kwamba kuna distro, mimi distro kwangu naweza kuwa kama ni mbili tu, Kali Linux na Ubuntu, ingawa kuna hizo distros nyingine, sawa. Sasa kwenye Kali Linux hapo nyuma tulikuwa tunaangalia, kuna swali lililopita tuliangalia run level ambayo tunayo run sisi kwa tukarun command system control get default. Tunaona ukirun hiyo command system control get default kwenye Kali Linux, distro Kali Linux, inakuambia kwa kwenye graphical mode. Graphical mode inakupatia graphical user interface, kwamba interaction yake ni ya user interface, sawa. Lakini kuna Ubuntu, ukiwa kwenye Ubuntu ukirun just inakuletea number 5, Kwamba level yako ni namba 5.
Mm.
Sasa tofauti ni ipi? Every service, kila service inaweza ikawa ni program. Every service is a program.
Ah.
Service yote ni program. Lakini na program tunajua ni nini?
Mm.
Ni instructions kwamba hiki ndio takiwa kifanyie kazi. Kila service ni program, kwamba ni set of instruction, lakini sio kila program inaweza ikawa service.
Mm.
Sio kila program inaweza ikawa service. Sasa iko hivi, inayoleta tofauti kati ya service na program ni kuna issue ya interaction, au do you interact kati ya service na program. Kwa mfano program ya kawaida tu, mfano application, let's say tuchukue application yoyote, sawa? Kwa sababu ni regular application yoyote tu ambayo unaitumia kila siku, sawa? Mfano kuna issue ya interaction, sawa? Kwenye interaction hapo service mara nyingi huwa za run in the background. Service huwa mara nyingi za run in the background without your awareness. Wewe unaendelea kufanya vitu vyako, lakini kuna service nyuma inayofanya hicho kitu kifanye kazi. Mfano, ukiona kwenye ofisi kuna hizi printer, tunatumia printer, sawa? Lakini kuna service nyuma au kuna tips nyuma zinafanyika ambazo zinafanya uweze kuprint. Mfano, ukifungua command prompt au ukabonyeza window R ukaandika services.msc, itakuletea list of services ambazo zina run kwenye background. Kwa mimi kuna natumia sana ya nani kwenye printer, kuna service moja inaitwa print spooler. Kama wengi ambao mmeshafuatilia hicho kitu, bonyeza window R afu ukaandika services.msc, itafungua, kuna window itafungua hapo, kwa sababu kuna service moja ina run kwenye printer iko kwenye background, yani background inaitwa print spooler. Kuna sometimes unaweza kukuta printer inakataa kuprint, ukirestart hiyo service au ukaistop ukaistart upya, inafanya printer yako iweze tena kuprint. Kwa service inawezesha printer kufanya kazi fulani na inatoa instruction, lakini ina run kwenye background, huwezi kuiona. Kwa printer inafanya kazi kama matokeo ya service ambayo ina run kwenye background. Umeona hapo jamani? Lakini program hii tuna interact nayo. Program mara nyingi tuna interact nazo, unaweza ukaclick ukaandika command ukafanya kitu fulani, sawa? Kwa kuna direct contact ambayo inakuwa katika mfumo wa graphical ama UI. Kwa hiyo tuna mara nyingi tunakuwa tuna interact nayo, lakini service mara nyingi unakuta zina kwenye background ya sioni. Kwa hiyo hisi ndio tofauti kubwa iliyopo kati ya service na program. Lakini jamani, sisi tumeelewana hapo kwa mimi ninavyoelewa jamani.
Naona inakuja mkuu, inakuja.
Bosi,
Kuna naam.
bora chifu. Sasa kwa mantikio maanake kwa swali letu hakuna tofauti ya service na program.
Kati ya program na service, sawa.
Hakuna tofauti kwa sababu mimi sifikiri kama kuna program kama program ambayo inaanza at start. Yaani unapoboot machine, unapoboot nini inaanza kwa mfano labda tuseme labda Chrome au labda Firefox. Wakati unaanza una start up pale, sidhani kama ina haja ya kurun. Kwa mantiki ya swali alivyouliza, mimi nahisi ni the same service and program, sababu ndio hizo ambazo.
Unachosema kaka ni sahihi. Kama nilivyotangulia kusema hapo awali, every service is a program, lakini sio kila program ni service. Kwa watumiaji wa Windows kuna option moja unaweza ukaseti, kuna hiyo unaita startup program ama startup application. Umeshafanya hicho kitu kwamba ukiwa na boot window yako na iwe na boot labda na Chrome, iwe na boot labda na programu fulani, au unaweza ukadisable ili kufanya window yako iwake kwa haraka.
Yeah.
Unaweza ukadisable wakati na waka isiload program fulani au application fulani, sawa? Yani iload tu zile sets ambazo zinahitajika kwa ajili hiyo mashine yako kuweza kuwaka basi. Kwa hiyo nahisi kwa swali letu service na nani hakuna tofauti, unaona ni the same. Kwamba service, kila service ni program, ila kila sio program ni service. Sawa jamani?
Sawa.
Kama tunakubaliana tuendelee, kama bado kuna mkanganyiko tutoe room, kila mtu aende akaangalia, afu baada ya siku kupita, na hisi itakuwa ni Ijumaa, tutakuja hapa na feedback juu ya msimamo ambao tutakuwa tumesimamia hapo. Lakini kwa sasa hivi mimi ninachoona, program ni instructions, service ni instruction, service za nani kwenye background. Programs tuna interact nazo mara nyingi, tuna click, tunafanya kitu fulani, tunaandika command, tunafanya kitu fulani. Kwa service za nani kwenye background, program tuna interact nazo. Unafungua Google Chrome, unafungua YouTube, unafungua hizo program, una interact nazo. Lakini pia ni zote hizo ni instruction. Service ni instruction, program kuna instructions zimekuwa fitted mle ndani. Hivyo. Kwa jamani, kama tumekubaliana tunaweza tukaendelea. Kama bado kuna mkanganyiko, natoa room Ijumaa, tutakuja kudiscuss zaidi kuhusu hicho kitu kati ya program na
Sorry, mkanganyiko kuhusu program na service. Umesema program ni set of instructions, sio? Perform.
Nimesema every service inaweza ikawa program na sio kila program inaweza ikawa ni service, kwa maana kwamba service na program hizi zote ni instructions, lakini service ina run kwenye background, matokeo yake ndio tunakuja kuyaona.
Ndio.
Nikazutolea mfano kwenye printer, huwa tunaona tu tuna command tu, kuna command kitu fulani
Ah, sawa, sorry, sawa. Hivyo hapo nishakuelewa. Lakini nitaka kuja na definition moja. Kwa ulivyoelezea, nitaka kuja na simple explanation kwamba program yenyewe ndio tuichukulie kile kitu ambacho user ana interact nayo. Umeona?
Sahihi.
Lakini ili program ifunction inahitaji service. Kwa hiyo service ndo instructions ambazo zina enable program function. Umeona? Ukisema una run program fulani hivi, haiwezi kurun labda mpaka iwepo internet service. Unafanya kwa service zile instructions au activities ambazo zina enable program ifanye function.
Kabisa.
Ya, hiyo ndo nitaka tu kujaribu kuweka hivyo.
Hiyo imeweka vizuri, imekaa simple sana na imekaa vizuri kabisa. Jamaa, si tumeelewana hapo eh?
Tunaelewana?
Chief, tusonge mbele na mimi nimeelewa zaidi. Je, kama mjaelewa ndugu yangu uulize maswali. Mimi nimeelewa chief sana hapo.
Hapo hapo tumepata kitu hapo. Kama kitu kimoja hivi. Tuendelee.
Ya kabisa, tuendelee.
Swali la saba.
Ya swala la saba linasema
Write command to list users, comma, their permission and user ID.
Ya tu.
Kwa hiyo hapo kwa faster faster tu tunajua details zote za users tunazipata kwenye faili la etc password, si ndio? Hilo ni jambo la kwanza. Kwa hiyo tukifanya hivi, tukitumia cat etc, tunapata detail kama hivyo, ila sidhani kama hilo ni jibu, kwa sababu amesema tu yani tuzipate kwanza hizo detail, lakini sasa yeye anataka permission na nini na user ID, si ndio?
Permission na user ID. Hiyo unatumia cat /etc/password hiyo PPS nini?
Slash hii nani password hii hapa,
Eh? Sawa.
yeah. Ila still hapa ina detail nyingi ambazo hazitaki, anataka mbili kwenye, yani tutoe.
Ambayo sijaona permission hapa. Hamna sidhani kama kuna au ni mimi tu.
Ya. Kwa hiyo hapo tutafute nani? Hiyo hapo mimi nilikuwa naonyesha kwamba details tunazipata hapo, details za users. Sasa hiyo kutafuta swala la nani la hiyo permission na user ID ni kitu kingine.
Hii sio kwamba ni coding, ni command tatu tofauti au mimi nimeelewa tofauti? List users, permission na user ID.
Ni wakuu. Wataalamu,
Nakusikiza George.
Wataalamu, semeni jambo, semeni jambo.
semeni jambo hapo.
Ili swali linapoliona kwanza, swali mwandishi alikuwa analenga kitu gani, lakini kupata command moja kuonesha vitu vyote kwa wakati mmoja nacho ni kipengele. Nika kipengele kake. Mimi kwa kweli kupata command moja kuorodhesha kile alichokihitaji hapa, hii kwa kweli mimi sina njia hisi.
Ila nadhani tuelewe swali. Namba 7, write command to list users, their permission and the user ID. Nadhani kama ni command moja.
Sasa user sasa unasikia nani? George?
Naam.
Blaza Wina hapa kuna in call message amesema kwanza tu, kuna hapo kuna command tatu amesema Wina kuna command tatu. Na amesema tuanze kulist users kwanza.
Ehe, then permission zao, alafu user ID yao.
Tuanze kulist user. Alafu pili tutalist permission ya permission, alafu tatu tutalist user ID.
Hata mimi naona hivyo.
Ndio amerecommend hapa. Na kuna user tuzingatie jamani, sawa?
Kwa
Kwa hiyo tuanze na hii kama suggestion ya Wina alivyozungumza, aliyotuma message kuna inbox hapo. Amesema tuanze na list users kwanza. Kwa hiyo tujue ni command gani na list users.
Hii hapa aliyo run kati password hii ndo ina list users wote.
Hiyo aliyetoa eh?
Hiyo aliyotoa. Sasa sema hapa nikijaribu kuangalia haijawa kwenye human readable form hii.
Tamani, lakini wakuu hapa hiyo command sio kwamba ina deal na user, lakini anyway user ID naona kama hii huwa ndio inakuja.
User ID.
Tuendelee.
Kama tukitafuta user ID, kama tukitafuta user ID, kama tukitafuta user ID sio hii.
Hebu unasikia jamani? George,
Naam.
Ndio maana nawaza kwamba
swali kidogo jamani.
kwa sababu hiyo cat slash etc slash nini hii nadhani ni kutoa full information za user. Unajua eh?
Ya zote kwamba hapa ame include username, pass nani hizo nani detail nyingine ID mpaka shell ile ame include zote hapo.
Ukija kuangalia ya imeweka shell, lakini kwa mfano njoo kwenye hiyo command kwenye mstari wa tatu kutoka chini,
Naona imejaa kabisa.
Huu hapa
unaona
Ya tatu ya group hiyo.
huu.
mnamuona George yupo hapo,
Huyo Jojo.
Yeah.
umeona user George yupo ana ID hapo, alafu kuna group, kuna user ID na group ID, unaziona?
Hii hapa 1000.
Ya, kwa sasa hii hapa ndo format inaonyesha sasa. Maana yake ulivyorun hiyo command kwanza, umeona users hapa tunawaona. Kwa mfano kama huyu George ndio utamchukua, utamweka labda utaandika ID George, ndio utakuja kuleta tena details nyingine za George, labda ID
ID Jojo ya.
kwa mfano ID George, umeona imekuletea user ID, group ID, groups George alizokuwepo nazo alizokuwepo. Tunaenda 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 tunaenda, kwa maana yake hii ndio inakuwa command ya pili kuja kupata nini? Kupata ID za user.
Hiyo ID.
Hiyo ID hii ndo kama kwenye ile command ya kwanza ya cat ile ina list all users, lakini kuna command moja nashindwa namna ya kuja kuileta hapo. Kuna command hapo
Ila kuna ile ambayo tukatumia AWK.
ya
Hii hapa. Sasa tukatumia hii hapa
Ya, tumia hiyo AWK hiyo.
F, si ndio? Hapa separator wametumia koma mbili hizo hapo.
Ya,
Nadhani hapa sijui ni nafasi sikosei.
hapo utaweka nanilia kwa juu.
Mabano print
Unaweka kwanza kananili kwa juu hapo.
kakoma.
Lazima ziwe ndani ya colon.
Nimeweka colon hapo, nadhani tu utakuwa
Ameweka.
sasa tu print hiyo column hiyo nani ipo kwenye nafasi ya ngapi hiyo? Hiyo ID ni ya kwanza. Hiyo ya kwanza ni username. Ya pili,
Ya pili inabidi iwe ya kwanza ni name, ya pili user ID, ya tatu group ID.
kwa hiyo tuweke hiyo username ya kwanza, alafu tu nani na pige na hii ya tatu. Hii ya tatu, si ndio?
Ndio.
Colon hapa ambayo tunaipata kwenye etc kule kule, si ndio?
Ndio, alafu unaenda ya unaenda kuichotea kwenye etc kule.
Pata kwenye etc passwd, si ndio hapo? Jaribu kuondoka hapo tu. Yeah.
Ngoma hiyo.
Nadhani hapo mnaona
Kwa hapa katuletea
username na hiyo group ID nani user ID, si ndio?
nanilia hiyo. Yeah.
Wataalamu.
Rudi kwenye code kidogo, kwenye command kidogo. Naona kama kuna sehemu.
Ah, hii hapa.
Print command ya hizi maana yake 1 3.
Yani ana
Unaweza kutoa ufafanuzi kidogo hapo?
Sawa. Kuna si unaona hichi kitu hapa hichi?
Eh.
Unaona hichi kitu kilivyojipanga hapa?
Eh.
Kilivyojipanga ni hizi hapa zinavyojipanga, inaanza kujipanga kwanza user, alafu anayofuata kuna sehemu ametenganisha vizuri, sijui ni hii hapa juu hapa. Wametu hii hapa, okay, hii hapa hii. Nazungumzia kwa mfano, chukua huyu George.
Ehe.
Ya, unaona hapo? Hii ya kwanza George ni nani? George ni user, si ndio?
Ndio.
Akatenganisha na hizi koma mbili. Kinachofuata hapo hiyo ni password, imewekwa x.
Ah, sawa.
Sawa. Hii ya pili, hii hapa ya pili inayofuata sasa hapa hii ni nani? Ni user ID. Hii ambayo ni 1000 hii.
Eh.
Yaani kama zilivyojipanga hivi hivi 1000 hii, sijui hii hapo inayofuata ni group ID, alafu hii huku wanaita nani? Ni shell. Kwa hiyo kuna kaelimu kidogo hapo ukakazingatia. Sasa kama kuna mtu ameenda deep sana hapo, mimi najua jinsi ya kuzipata hizi column. Kama nikitaka ni print username, nita target hii ya kwanza ambayo ni George hapa, itakuwa ni 1.
one.
Kama ninataka password itakuwa ni hii ya pili ndo ambayo ni x, imetenganishwa na hivi vikoma viwili. Kama nikitaka group nitakuja hii hapa ya mwisho ambayo ni 1000 ni nini, nitaiprint hiyo. Nikiweka 3 hapo na print hicho kitu hapo. Unaona?
Unasikia mzee? Hapo mfano hapo kwa George hapo, ya kwanza inayoanza ni username George, afu X ni password, afu hiyo 1000 ni primary group ID, alafu hiyo 1000 nyingine ni secondary, alafu George ni nini? George ni yani ni default ya sijui ni yani directory ya George, ya directory ya George ndo yani sijui nikwambie vipi, lakini
Ya share.
Yaani hiyo
directory ni home George, lakini shape ni bin bash.
unasikia chief?
Kwa mantiki yako wewe kwenye
Unasikia chief? Ukiangalia vizuri hapo huyo user George huyo ambaye mwenye ID ya 1000 na kuna primary group hilo la inaitwa pia George na the same group ID kama user ID. Unapo create user, mfano huyu George alipotengeneza akaunti yake na admin, By default the user ID na the group ID, yani kuna group ID, kuna group inatengenezwa unapotengeneza user kwa mara ya kwanza, kuna group inatengenezwa primary group ambayo linakuwa na the same name kama la user na linakuwa na the same group ID kama user ID. Ndio maana unaona zinafanana hizo.
Sasa yani ukija kwenye swali tumeprint vitu viwili ambao ni user na ID yake, lakini bado permission, mi hapo sioni permission.
Permission tunaenda kuitafuta.
Namba okay.
So zote zinatakiwa ziwe sehemu.
Hilo wamesema tuzitenganishe ziwe kama command tatu tofauti tofauti ambayo tumeanza na
George, George, kuna kitu alikizungumza huko kwenye sehemu ya message akasema hata max hatuwezi kupata vizuri, tuweke separated. Sasa nataka kujua issue ya usahihishaji ukoje? Ni vizuri kuandika command zote kwenye mstari mmoja au kutenganisha na ili kupata alama? Sasa kipi kinafanya mtu upate alama nyingi kutoka kwenye nature ya swali?
Kwa ninavyojua mimi bwana, yani kama umeambiwa uonyeshe vitu vionekane, haijalishi unavionyeshaje, lakini inabidi uvionyeshe, lakini viwe kwenye usahihi. Hicho ndio kitu kinamata. Yani haijalishi wewe command unaiandikaje, lakini tunataka sisi output ionekane. Ndio maana pale unaandika maelezo yako, lakini unaleta proof. In case ukauliza uelezee kitu hapo, alafu ukaja ukaweka proof, pia wanakuwa na mashaka. Kwa hiyo nataka unaandika command unawaletea na proof. Kwa hiyo mimi sidhani kama kuzitenganisha au kuandika moja kuna issue. Mimi nadhani issue ni kupata hivyo vitu ulivyoulizwa vipo na umeverify, umevipata kweli.
Alafu mimi nadhani hapo wazee, kinachomata hapo bwana ni command hizi ambazo huwa na twende taratibu, kwa sababu ukiangalia tuandike tu command ya kulist user, tuseme ni hii, si ndio? Eh? Exactly kwamba ni hii, then tuende taratibu kwamba hii ya kulist permission ni hii, alafu tusema ya kuonyesha user ID ni hii. Hapa kidogo nadhani tutakuwa clear.
Sawa.
Ameongea sasa hivi.
Sawa, hii ambayo tulisema details zote za hawa user zinakuwa zinahifadhiwa kwenye hichi kitu hapa. Tukarun command hapa ambayo hizo nani details za user zinahifadhiwa kwenye etc password, si ndio? Tukairun hapo ikatuletea hapo, si ndio? Baada hapo tukasema lakini yeye alituuliza tu nani tu print ile nani ile username na user ID, si ndio?
Eh.
Ambao tukaja tukarun hii command hapo. Sawa.
Eh.
Ambayo tukapata hiyo kola hicho kinani kisegment cha kwanza, hiyo S1 ilikuwa ni username, alafu hiyo ya tatu ni nini? Ni hiyo user ID sijui, ambayo ikaja ikatuletea hizi output hapo.
Ah.
Mpaka hapo tuko pamoja. Kinachofuata hapa sasa tunaenda kulimaliza hili swali kwa kupiga command ya mwisho ambayo ya kuleta hizo nini
Permission.
hizo permission, si ndio? Permission hapa tumia hii hapa si ya directory ya home au si ndio? Permission ya hiyo nani au
Permission ya user.
So permission ya users, ya users.
Permission za users.
Eh.
za users.
Eh.
Hapo tunatokaje wazee?
Sasa kwenye permission za users mara nyingi sidhani kama kuna command ambayo italist permission za users wote. Kwa mimi ninavyofikiria sidhani kama ipo hiyo command. Kwa hiyo maana yake hapa ni kupoint user moja baada ya mwingine tukaenda naye. Ukija kuangalia hata kwenye command zetu huku juu, kwenye hii command juu users hapa nahisi ni George na Charlie.
Charlie.
Ya hawa wengine hawa hizi nyingine hizi ni services. Umeona? Kwa maana yake hapa kwa mimi ambavyo na suggest ni kumwid mmoja mmoja baada ya mwingine, labda George tunamwid, then tukaona nani permission zake. Charlie tunamwid, Permission zake. Yaani sidhani kama kuna command ya moja kwa moja. M run hiyo ambayo ya kulist LD ya kulist directory una iendelee kwanza tuone itatupa nini?
Ah, hii hapa ila kuwa ni home, alafu hapo unamalizia na mtu George. Hivyo.
Ehe, ukienter.
Ime LSLD kama ime nani
Ungeacha nafasi hapo baada ya nani LD. Ungeacha nafasi.
hapo. Ya, nadhani mmeona hapo.
Hapo kidogo inakuja permission naona hapo.
Ya hata ya ehe,
Permission
Hapa kidogo tunarudi kwenye uhalisia.
jaribu ID, jaribu kum ID George na yeye tuone ID George hapo tuone.
ni ID George.
ID George.
ID George. Hiyo hapo.
Basi hii haitupi permission. Hii ya kwa ID George uongo. Na hisi hiyo ulotumia hiyo
Hii ni sahihi naona hii ya
ndo ya ku list LD.
LS ID slash home slash usernames ndio eh?
Hiyo. Eh, eh.
Ndio.
Achali hayupo. Tupo kwa George hapa.
Tupo kwa George tu.
Hii naona kama ipo inakuja. Japokuwa sasa hajakaa ile kama unavyotaka wao wanavyosema users. Anyway,
Ila huyu ni huyu.
Unasikia George?
Naam.
Hii command unairun, kitu cha kwanza naona ina target specific single user
Eh, eh, eh.
User mmoja ambaye ni George, sio?
George, na ukiangalia hapo ina deal na directory.
Ndio.
Kisha
Tukachekecha tukapata users ambao ni wengi.
ina deal na specific directory tu. Hii imekaje kaje? Kwa nini kwa specific user?
Na hapo tumeulizwa users.
Jamani, tueni mawazo hapo tunavukaje jamani?
Ngoja tujaribu ku mimi nimejaribu ku ChatGPT hapa. Nimeuliza kama kuna command ya kulist all user permissions for all users at once. Umeona? Kaniambia there is no single built-in Linux command that brings all permissions for all users in one shot because Linux permissions are file based, not user based. Umeona? Kwa hiyo hapa hii hatuwezi kupata ya moja kwa moja kwa sababu issue ni file based. User anaweza kawa na permission kwenye hili faili, alafu ana permission fulani bila ku write kwenye hii file, then file jingine ana permission ya ku read tu. Umeona? Kwa maana yake hatutakuwa na uwezo hapa wa kufanyaje, wa kulist users wote unless tuwe kwenye faili husika.
Kama tulivyokuwa kwenye home hapa, si ndio eh? Kwenye directory.
Sasa kama tumekuwa kwenye home hapa, tumeona kwenye home kila mtu ana home directory yake, kila mtu ana home yake. Umeona? Kwa sasa hii home ya George, George permission zake ndo hizi. Umeona? Kwa maana yake tukienda kwenye folder labda jingine tofauti na home, au tukienda kwenye directory nyingine hapo, bado permission zingekuja ambazo zinaweza kawa zinafanana na hizi au zikawa tofauti kulingana na admin aliposeti. Umeona hapo?
Kwa mtaalamu. Mtaalamu hapo vipi?
Nahisi jamaa yuko sahihi, yuko sahihi.
Ile jina lako nani mwana?
Na mimi awe tumia Trojan.
Eh. Ah, nilikuwa nani kidogo napata tabu sana. Wewe ndio facilitator mkuu.
Komangwa.
Baba, hilo jina la ukoo.
Unaona Komangwa hapa, sawa, Komangwa.
Ila
Ah, Mangwa.
Hilo jina nataka mwakani mbele
Wazee.
Aliona mwakani.
Viongozi wewe. Hello.
Ndio.
Sasa hivi hatuna namna ya kuzimerge command. Of course hakuna command moja, lakini hatuwezi tukazimerge command mbili tatu at the same time. Yaani hakuna single line ambayo ina merge command zaidi ya moja.
Labda tutumie
Au pipeline.
Kama tukapata tukaziweka kwenye script moja, tukirun script inatuletea output za hizi tunazozihitaji.
Yeah, hiyo sawa, hiyo inaweza ika function hiyo ya script hiyo. Tutengeneza script then tukirun. Sasa hiyo script sasa ndo tutengeneze script ambayo labda ita capture users wote, kwamba user moja baada ya mwingine, then tukirun ilete. Labda hiyo ndo inaweza ikawa idea hiyo. Lakini sasa sidhani kama kwenye swali lile kama ilikuwa nataka script kwa kweli.
Nature ya swali mimi ninavyoliona alihitaji script. Swali alihitaji script, ila ni suggestion jamaa ambaye amesuggest kwamba tunaweza tukafanyaje, hatuwezi tukapata namna tukaweka sehemu moja tukapata hichi kitu.
Hapo unaweza ukatengeneza kitu ambacho hata msaishaji mwenyewe hajui.
Sawa. Yaani naomba tufanye hivi. Hiyo option tuliotumia sasa hivi na hisi iko ni nzuri tuliotumia sasa hivi. Na maswali ya script na hisi waga yanakuwepo. Kwa hiyo naona tuende na swali linavyotaka. Maswali ya script pia tutakutana nayo, tutafanya kulingana na swali tutakavyotuuliza. Kama litakuwa linahitaji tuandike script, tutaandika script. Ila kwa hili swali pia lilikuwa lina uwezekano wa kufanyika kwa script, hizi command zote hizi tukaziweka kwenye script moja. Yaani ile script moja inatuorodhesha hivi vitu vyote ambavyo swali linavihitaji kwa wakati mmoja, badala ya kuorodhesha moja kwa kivyake vyake, yani separate. Kuna script tungeandika script tukaingiza hizo command zetu zote tulizoandika hapa tukaweka mle ndani, tukiexecute lile file la script inatuletea yale mahitaji yote ambayo alikuwa kuna swali anayahitaji. Lakini kutokana na swali letu lilivyo, naona alihitaji tuandike script, tufanye kama kwa mzunguko ambao tumefanya sasa hivi. Najua huko kuna mtihani tutakutana na maswali ambayo yanahitaji script, tutafanya kwa script kama inavyohitaji. Lakini kwa sasa hivi naomba na suggest twende na za wetu na nje tu yetu sasa hivi, sababu swali linahitaji script.
Sawa sawa. Oh, tunaruhusu tuendelee namba 8.
Naomba tu move on, tunaweza hapa tumeelewana jamani.
Hata
Mzee, mi hapo na
Wadau, samahani kidogo.